Naam, swali la pili nasema mimi ni mgonjwa wa kisukari, siwezi kufunga na sina uwezo wa kulipa kibaba, na kibaba ni kilo 2.5. Kwanza hapo naweka sawa, eh? Kibaba si kilo 2.5. Manake kibaba sijui mnakijua, manake kuna watu wengine wanatumia kibaba kwa maana ile fidia ya Ramadhani tu, lakini kibaba ni kipimo maalumu. Vibaba vinne ndio pishi moja. Kibaba ni robo pishi, umefahamiana kwa pishi za kwetu. Lakini katika kulisha wako wenye kuona ni kibaba kimoja kwa maana ni robo pishi, au wenye kuona kwamba ni nusu pishi, na kwa hali zote haifiki kiwango hicho. Hiyo nusu pishi inayokusudiwa si kama kwetu ni kilo moja kwa kauli ya juu ni na gramu 80. Kilo moja na gramu 80 ndio kwa kauli ya juu kabisa. Kwa hivyo ukiamua kutoa moja na robo au moja na nusu mwenyewe tu, kilo moja na nusu kwa kuongeza na kujitoa wasiwasi, si vibaya, lakini si kwamba imekulazimu. Ni kilo moja na gramu 80, hiyo ndio nusu pishi hiyo. Umefahamiana? Kwa sababu si lazima hiyo nusu pishi kama ya kwetu. Pishi vipimo vyao vya ambavyo kwamba vilikuwa katika enzi hiyo za Mtume sallam na baadaye hii tofauti na vyetu. Sisi tunaita pishi na wanaita pishi, lakini inawezekana ikawa si ni kubwa kushinda yao, namna hivyo. Kwa hivyo kwanza si hivyo, si ni kilo moja na gramu 80 nusu pishi hiyo. Ina maana kibaba kimoja ni nusu ya hiyo, ndio maana yake. Lakini kwa katika madhhabi ya Ibadhi inachukuliwa ni vibaba viwili nusu pishi. Kwa hivyo ni kilo moja na gramu 80 kwa kauli ya juu kabisa. Hizi gramu zina tofauti, hakuna udhibiti maalumu. Halafu unaendelea unasema na mimi siwezi kutoa hivyo vibaba. Je, naweza kufuturisha mtu mmoja ambaye futari ya kumtosha mtu mmoja? Je, inaruhusiwa kila siku? Inaruhusiwa kila siku? Hivyo ulivyosema wewe ndivyo ilivyo, si kwamba umpe chakula. Wewe hivyo mpikie chakula kama unavyosema wewe, naruhusiwa umpikie futari aje ale ashibe, basi inatosha. Futari ya kawaida inayotumika katika nchi, na wengine wamefanya futari na daku, lakini futari inatosha kwa kauli ambayo inategemewa, mlo mmoja unatosha. Kwa hivyo utampikia futari atakula, basi si lazima umpe kibaba. Futari ambayo kwamba kawaida tu katika mji ule unakula ndio hiyo hiyo. Hakuna lazima kwamba umpe mchele achukue. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.